Sawa, dakika 1 kufika saa 11 kamili leo, kama kona imewahi kidogo ya, lakini sio mbaya eh?
Yeah, sio vibaya, ni sekunde tu chache. Mm.
Nilikuwa nakwambia kuhusiana na taarifa ya ubalozi wa Ufaransa kuhusiana na kile kilichotokea Dar es Salaam karibu kabisa na ubalozi wao.
Yeah.
Wamehisi labda, walikuwa wanahisi labda yule bwana, ile ilikuwa ni shambulio linawahusu wao. Kwa hiyo wakatoa taarifa moja kwa moja kwa raia wa Kifaransa waliopo Tanzania kutokwenda siku ya leo eneo lile ambapo kutokwenda ofisini kwao pale katika lile eneo, na wasitembelee kabisa ule mtaa wa ubalozi wa Ufaransa kwa sababu kunaweza kukawa na hali hatarishi kwa maisha yao Wafaransa wote.
Oh. Kwa hiyo wametoa hiyo baada ya tukio.
Baada ya tukio, of course waliwahi sana, yani kipindi kile jamaa na trend kwamba kuna mtu sasa hivi yupo hapa, na wao pia wakawa wamerelease hiyo statement kwa ni haraka sana, lakini pia waliwataka raia wa Ufaransa kuweza kufuatilia vyombo vya habari vya nyumbani Tanzania kujua hali ikoje kwa Ufaransa.
Ah.
Kwa hiyo ndugu zetu wa Faransa, so far kwa mujibu wa IGP Simon Sirro, pale eneo lile sasa hivi wameweza kulidhibiti, na nilikuwa napiga story na ndugu yangu mmoja anajulikana kama Mkisi Junior, akawa yeye alikwenda mpaka lile eneo, akawa ananiambia ile barabara imefungwa kabisa kwenda ubalozini, pamefungwa kwa muda tangu yalipoanza hayo mashambulio, basi pakafungwa na polisi mpaka sasa hivi bado wanapiga survey pale katika lile eneo, kwa sababu hawajui huyu bwana alikuwa peke yake, alikuwa na lengo gani, ameacha nini pale, umeelewa eh?
Mhm. Mm. Mhm. Yeah. Ndio. Yeah.
Kwa pamefungwa mpaka pale ambapo hali ya usalama katika barabara hiyo itakuwa shwari, basi zitafunguliwa hizo barabara na watu wataweza kuendelea na maisha na kuzitumia hizo barabara pamoja na huo mtaa kama kawaida. Hiyo ni kwa tukio ambalo limetokea Tanzania, lakini ubalozi wa Ufaransa wameweza kutweet na kuwa alert wa wananchi wake.
Yeah.
Lakini pia tukitoka kwa ubalozi wa Ufaransa twende Zambia ambako Rais Hakainde Hichilema ameapa jana pia hiyo hiyo ameanza kutoa mipango.
Hichilema.
Unajua uchumi wa Zambia umeyumba sana hapa karibuni eh.
Ndio, ndio kibarua kikubwa alichonacho yule bwana.
Bwana Edgar Lungu anatuhumiwa ni tuhuma si ndio?
Eh.
Anatuhumiwa kuporomosha sana uchumi wa Zambia. Sasa Hakainde yeye amekuja na mpango mkakati. Ameanza, jambo la kwanza ambalo ameanza nalo ni kuwaita wataalamu wa uchumi kutoka ndani na nje ya Zambia waje kwanza wafanye wa analyze kwanza ule uchumi wa Zambia. Baada ya kuanalyze basi hasa kuhusiana na deni la taifa liko vipi na wanaweza wakafanya vipi ili waweze kukopesheka tena pengine pale wanapohitaji, au kama ni kulilipa walilipe kwa mpangilio gani.
Mm.
Basi wamewaita wataalamu wa uchumi waje wawaambie hasa deni la China ambalo linakadiriwa kuwa ndio deni kubwa zaidi kwa Zambia.
Wataalamu ni raia wa Zambia au na wengine kutoka
Kutoka Zambia pia nje ya Zambia waje wafanye huo mchakato kuupitia, kupekua, kuona nini kinaweza kikafanyika kunusuru uchumi wa Zambia kutoka pale ulipo na kuupeleka pale ambapo Wazambia wengi wanatamani. Wana maisha magumu sana na wanamtazama Hakainde kama mkombozi wao, kama akifanya yale ambayo yanahitajika kuweza kunusuru uchumi wa Zambia.
Hilo jambo jema sana.
Na Afghanistan nisipowataja nitakuwa siwatendei haki nadhani.
Na utakuwa hujatendea haki kabisa tasnia ya habari kwa ujumla.
Yes. Nchini Uganda, Entebbe pale leo wamedondoka wa Afghanistan 51. Imeshuka ndege pale ikiwa na Waafghan 51 kwa mara ya kwanza tayari 51.
51 tu, mbona wachache?
Wanaendelea kuja taratibu. Wanaendelea kuja taratibu, lakini pia Rwanda pia wamefungua milango kwa ajili ya kuwapokea Waafghan lakini wao wanawapokea watoto wa shule tu, watoto ambao wako shule wanaweza kwenda Rwanda kwa ajili ya kuendelea na masomo yao.
Okay.
Lakini Ujerumani pale kansela wa Ujerumani Angela Merkel ametoa tamko lao pia kwamba wanaendelea kushirikiana na Taliban Kuona ni namna gani wanaweza wakaifanya Afghan ikawa tulivu, lakini pia bado Angela Merkel ameendelea kumsisitiza Biden kuongeza ule muda wa evacuation mpaka kwa sababu ilikuwa ni tarehe 31 mwisho, basi waongeze ongeze kidogo, ameitaka hivyo.
Angela Merkel. Bado lakini nimeona story moja nani wa bosi wa CIA ameenda kukutana na nani wa Taliban.
Ya, na yeye amekutana na nani na Mula.
Mm.
Sasa hapo ndo Wamarekani wanavyonichanganya.
Labda.